Maafisa hao wa usalama wamesema kwamba baadhi ya wanasiasa wanaogombea viti mbalimbali katika kaunti ya Mombasa wamepanga njama ya kuvuruga uchaguzi wa Agosti. Wanasiasa hao wameendelea kuwasajili watu hasa vijana kwenye makundi haramu ili kusababisha uhalifu na vurugu wakati huo wa uchaguzi.
Tumeprofile hawa vijana, tuna picha zao, wengine tuna simu zao na tunajua mahali wanaishi. Tukiwasikia tu hata kama hajafanya kitu tutamkamata.
Akizungumza wakati wa sherehe za leba zilizoandaliwa katika uwanja wa Tononoka, naibu kamishina wa kaunti hiyo Mohamed Maalim amesema kwamba vitengo vya usalama vinaendelea kukusanya ushahidi kabla ya kuchukua hatua dhidi ya washukiwa. Vilevile, mbunge wa Nyali Hezron Awiti amelalamikia ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana kama chanzo cha uovu miongoni mwao. Aidha, amehimiza polisi kumaliza uchunguzi wao na kuwakamata washukiwa mara moja.
Na kila mtu ana bunduki tano amejibeba, si huyo ni mkora tu? Unangoja nini? Uulize hapa, shika, weka ndani.
Morris Makabe, Citizen Nipashe.